Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Hii ni taarifa ambayo inaenda kusoma nami mtangazaji wako Humphrey Morris. Karibu. Ndani ya siku ya leo ya Jumanne nina taarifa mbili safi kabisa ambazo naenda kusomea wewe mtazamaji wangu wa Peace TV Songea, ambapo leo nina taarifa kutoka nchini Kenya na nchini Tanzania, ila naanza ndani ya nchi yetu. Je, umewahi kufikiria kwamba biashara ya mende inaweza ikakupatia kipato kikubwa? Sasa kuna habari hapa kutoka nchini kwetu Tanzania ikihusisha biashara hiyo ya mende, na nchini Kenya kuna habari inayosema bunge kufunguliwa Kenya leo na upinzani kususia. Naam, siku ya leo bunge linafunguliwa na inasemekana Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ndio atakayefungua bunge hilo kwa kuhutubia, na wapinzani wamesema watasusia. Naomba uwe nami kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa taarifa hizi, usitoke.
Je, umewahi kufikiria kuwa mdudu mende anaweza kuwa mtaji wa kibiashara? Ingawa jamii inawachukulia mende kama wadudu wachafu, Rwehura Daniel ni kijana wa Kitanzania ameweza kutumia ubunifu wake wa kuanza kufuga na kuwauza mende ambao wataalamu wa lishe na wanasema kwamba wadudu hawa wana kiwango kikubwa cha protini ambayo ni muhimu kwa binadamu na wanyama.
Naam, na huko nchini Kenya bunge linasubiriwa kufunguliwa nchini Kenya leo ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa hotuba. Hata hivyo, wabunge wa upinzani wamesema kuwa watasusia sherehe hiyo ya kufunguliwa kwa bunge wakati kuna malumbano kuhusu marudio ya uchaguzi wa urais. Hata hivyo, Rais Kenyatta alisema kuwa shughuli za bunge zitaendelea kama kawaida bila kuwepo bunge wa upinzani. Bunge linafunguliwa huku Wakenya wakijiandaa tena kupiga kura tarehe 17 mwezi Oktoba. Mahakama ya juu zaidi nchini Kenya iliamrisha uchaguzi wa urais kurudiwa kutokana na hitilafu zilizotokea kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 8 mwezi Agosti. Naam. Na mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, nafikiria umeenjoy kabisa habari zetu hizi mbili ambazo nimekusomea siku ya leo, na kuomba usisahau kusubscribe hii YouTube channel yetu ili uweze kujipatia taarifa na habari tofauti tofauti zinazojiri ndani na nje ya nchi yetu. Bye bye.